Na moja kwa moja kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ni Baraka1 TV na mimi Rajab Akili Kabonga, the one and only town DJP. Kunasikiza matangazo yetu kutoka Africa DRC kwa Christian Service Woman in America wameweza kufanya msaada kwa wamama wasiojiweza, yatima, watoto wajane ndani ya Afrika. Na pia kitu ambacho ni muhimu sasa kwetu kwa siku ya leo ni kwamba Christian Service Woman in America kupitia UCRM Ubembe Conference, mkutano ambao unafanyika kila siku hapa tarafani Fizi ndani ya jiji la Baraka, imefanyika mwaka huu jimboni Kivu ya Kusini. Ni kwamba Christian Service Woman in America ni kikundi cha kina mama wa Kristo ambao wamejiunga kwa pamoja na kuweza kutoa msaada wa nguo kwa watoto, nguo hizi za wanawake vya vitenge tena vya bei gharama kabisa, pamoja na viatu kwa watoto wasiojiweza, kwa yatima. Na kwa sababu pia kuna wanafunzi, kumetoka pia daftari pamoja na pen, na nafikiri hata hii moja nimetoa kule pamoja na pen kwa ajili ya kuweza kuwasaidia watoto ambao hawajiwezi. Na kikundi hicho cha Christian Service Woman in America kinaongozwa na Mama Angelani Isanganino, pia akiwa kama mwenyekiti. Msaidizi wake ni Atia Lupopo ambaye tulikuwa naye pale na ndiye ambaye aliweza kukabidhi mzigo kwa watu wa UCRM. Na pia kikundi hiki kinaongozwa na makatibu wawili akiwemo pia Juliana Festo na yuko pia Kabwe Sikasabwa, Sikasabwa huyu ni Ishia Sabwa. Kabwe Ishia Sabwa, yeah. Lakini sio kwamba nageuza jina, oh, ni Kibembe Kabwe Sikasabwa, lakini Ishia Sabwa, okay. Pia kuna washauri watano na kuna Louise Chenga na pia kuna Deborah Andre, kuna Lobobi Nyasa, pia kuna Nyota Rusia na Minyeko Binua. Hao ndo washauri na hiki ndo kikundi chote cha wakina mama wa Christian Service Woman in America. Na kikundi hiki kinaongozwa na Power of Pastors. Hichi ni kikundi cha mapastori ambayo kinaongozwa na Alexis Stefano, pia yuko Pastor Joe Ishibwami pamoja na Reverend Asokolo Mkyobwe. Sasa twende tuone jinsi wakina mama walivyoweza kupokea vitu vyao, misaada yao. Kisha baada ya hapo nafikiri tutarudi kuweza kuongea kingine kajambo kadogo and then tuweze kufocus kwa hii. Hii ni B1 TV.
Bwana Yesu atukuzwe. Amen. Nashukuru Mungu sana kuwa mahali hapa. Mimi ambaye mnayemuona hapa mbele zenu, mimi ni mwakilishi ambaye nimewakilisha kundi la wamama wa Kristo Marekani. Kundi hilo linaitwa kwa jina la Christian Service Women in America. Kundi hilo linaongozwa na wamama wafuatao. Mwenyekiti wetu ni Mama Angelani Sanganino, makamu wake ni mimi ambaye mnayemwona mahali hapa kwa jina naitwa Atia Lupoko. Tuna waandishi wawili. Mwandishi wetu wa kwanza anaitwa kwa jina la Julien Festo, mwandishi mwingine anaitwa kwa jina la Kabwe Sikasabwa. Tuna washauri wetu watano. Mshauri wa kwanza anaitwa kwa jina la Louise Chenga, mwingine anaitwa kwa jina la Deborah Andre, mwingine anaitwa kwa jina la Lobobi Nyasa, mwingine anaitwa kwa jina la Nyota Rusia. Hao ndio washauri wetu ambao tunaowasiliana nao au tunaotumika nao pamoja kwa kazi hii. Kundi hili liko chini ya uongozi ya kundi ya wachungaji ambao wanaitwa kwa jina la Power of Pastors. Mwenyekiti wa kundi hilo wachungaji ni Alexi Stefano pamoja na Pastor Joe Shibwami pamoja na Revera Asokolo Mkyobwe. Kwa hiyo nashukuru Mungu sana kuwa mbele zenu katika ajili ya huduma hii ya kusaidia watu wasiojiweza.
Huduma hii au ministere hii inabeba mambo matatu makubwa. Jambo la kwanza ni kutangaza Injili katika ulimwengu mzima. Jambo la pili ni kupana semina kwa vijana wetu wa kike na wa kiume. Jambo la tatu ni kusaidia wajane, mayatima na wasiojiweza. Na Mungu atubariki sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na muda huu ni muda sasa wa kupana vitu kwa walengwa wetu ambao wana mahitaji. Tumeleta nguo za wamama kama vile mayola, tumeleta masabuni, tumeleta viatu vya watoto, tumeleta viatu vya wababa, tumeleta manguo ya makombo, mabalo, tumeleta makaye, tumeleta mabike, tumeleta sabuni. Hivi vyote tumevileta kwa ajili ya walengwa ili wapate kupata vitu vyao. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli tuna moyo wa shukrani sana kupokea mama yetu. Mimi nasimama hapa kwa niaba ya Ubembe Conference, zaidi kikundi ya wamama wenzangu wananizunguka. Tuliposikia ya kuwa wanajiandaa kuja kuona wajane, mayatima wasiojiweza, tunajua haiko rahisi, hatutaweza wajane wote, ni wengi, wala mayatima wote, lakini hii tu ni mwanzo wa fete, ni mwanzo, na tunajua ya kuwa kazi hii itaendelea mbele. Tunashukuru sana kwa wamama in Amerika ambao wamejiunga pamoja nasi. Kwa kweli kazi hii ianze na isishie hapo, iendelee. Tuko pamoja na tutafanya kazi pamoja. Mungu awabariki sana. Ni mwinjilisti Mama Mire Mitamba Nyamangio. Asante sana.
Basi kwa niaba ya Ubembe Conference, mimi Pasteur Jeremy Maungu, coordinateur wa Ubembe Conference, tunashukuru kwanza Mungu kwa huduma huu, na cha pili tunashukuru wamama wa Amerika kwa ajili ya kazi hii wanafanya, na tatu tunaomba Mungu apate kuwabariki, abariki kazi za mikono zenu, abariki jamaa zenu, abariki vyote mtakaotenda. Na mwisho tunahitaji pia hii kazi, hii huduma ipate kuendelea ili sote tupate kubarikiwa katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amen.
Tatu Seni.
Asante.
Yvonne Nalokaba.
Sasa
Unapewa na unaenda mama. Mama Linda Elizabeth.
Hii rangi yote iishe kwanza.
Petronia Kokomba. Esther Esombola. Dakoleta Kiza.
Asante mio.
Eto Elisha.
Eto Elisha.
Abedeki. Adela Ekela.
Adela Ekela.
Machozi Loondo. Mapendo Hasani. Mapendo Hasani.
Nani mama wewe?
Ujo Masoka. Mangi Wangoso.
Mwana mbangi bwe. Bakole ati esa mumu eta.
Asako Nilonge. Echa Abona Mishi.
Mama tu suble sasa zinaenda. Janine Namkolola. Antoinette Nyasa. Stania Naabwe. Mawazo Clementina. Tania.
Naona umepokea kikwembe kutoka kwa wakina mama ambao wanaishi Marekani.
Ada Indwa.
Sijui unasikiaje kwanza, angalia kule kamera.
Abe.
Mwamini mwamba.
Unaona ingetowe enu ba itemango juu yenu benu ba
Yamone Alwende.
Wile bibaba na mabonga bi.
Na Mayele wa Basoni.
Masomo bada bana.
Nasango Eveline.
Hawa ni baadhi ya kina mama ambao hawajiwezi ambao wamepokea kama unavyoona vitenge kutoka kwa Christian Services of Women in America.
Josephine Ramazani. Mande Karanja.
Wakina mama ambao wako Marekani wamejikusanya na wameleta huu msaada katika UCRM.
Apolino Tunza.
UCRM ni moja kati ya makusanyiko ya Injili ambayo yanafanyika Fizi kila mwaka, na msaada huu umetoka Marekani na umekuja hapa Fizi.
Binti Asende.
Kama unavyoona ndo wako wanagawia. Mlolongo ni mkubwa, na hao wote wako hapa ili waweze kupata msaada.
Mamleko Mlasi.
Kuna nguo za kina mama na pia kuna daftari kwa ajili ya wanafunzi pamoja na pen kwa ajili ya wanafunzi, kuna viatu, kuna nguo za mitumba za mkombozi, zile zote zimekuja kwa ajili ya kuweza kuwasaidia watu ambao hawajiwezi.
Ana Ilembo.
Na hapa tuko kwenye Ubembe Conference UCRM, ni kitu kikubwa sana na tunashukuru sana kwa kikundi hichi cha kina mama kutoka Marekani ambao wameweza kufanya msaada huu ili kuweza kuwasaidia ndugu zetu Afrika.
Maua Etoka. Mwajuma Pimamu.
Tunaendelea kuona jinsi watu wanagawa vitu pale na vikundi hivyo.
Kashindi Jetu. Tunza na Mba. Maibe Arambe. Bashike Nestorine. Mwajuma Bonyemu. Balelwa Elema. Alima. Mande Huseni. Asende. Elinda Mapendo. Mwajuma Estere. Mwajuma Estere.
Naam, asante sana. Baada ya kuweza kuona kina mama jinsi walivyokuwa wanapokea mizigo yao Na vitenge, pia watoto wasiojiweza, pia wajane, mayatima hawa pamoja na wanafunzi nao pia waweza kupokea nini, daftari, viatu na nguo. Kwa hiyo pia twende tuone hapo. Asante sana na big up kwa wote ambao mko na Baraka 1 TV kokote duniani, Tanzania, Uganda, Kenya, South Africa, America, US, America, US or whatever hivyo, Europe, Australia, mnazidi kutupa nguvu B1 TV. Sasa hivi tunaelekea K21. Nguvu yenu ambayo imetutoa kule mpaka hapa ni kubwa sana. Kwa hiyo na big up nyingi sana kwa Tanzania na ndugu zangu wote ambao mko na watch B1 TV. Kwa hiyo hiyo ndio hali ambayo imejitokeza hapa Afrika kwa msaada huu kutoka kwa Christian Service Woman in America. Tunasema shukrani sana, ila kitu kimoja kina mama, watu wenye misaada, watu wenye kuhitaji msaada wako wengi sana na wanahitaji support kutoka kwenu. Binafsi nina kijana mmoja ambaye anaitwa DMRC, ni mlemavu, na mke wake alikuwa ni mjamzito lakini amejifungua, kwa hiyo anahitaji msaada sana kutoka kwenu. Nafikiri baadhi ya picha zake hizo hapa mweze kumuona huyu kijana anahitaji msaada kabisa kutoka kwa wale wenye moyo wa kuweza kumsaidia. Yuko hapa hapa Baraka. Kama kuna chochote kile ambacho mnaweza kufanya kwa ajili yake, naweza kukifikisha kwa niaba ya kina mama ya Christian Service Woman in America. Big up sana, na hii ni Baraka 1 TV. Mimi ni Rajab Akili Kabonga, the one and only in town, DJP.